Mabaya.
Mujya mubibagirwa?
Je, hao watu waliotendea mabaya huwa mnawasahau?
Ubwo bwonko murabutira?
Sasa huo ubongo mnauazima wapi?
Noneho ndagira ngo mukurikirane neza ibyo tugiye gusoma.
Kumbe sasa mfuate yale ya maana ambayo yatawasaidia tunayotaka kusoma.
Imboga za mbere zirindira kanseri ni tomate,
Mboga za kwanza zinazokinga kansa ni nyanya na karoti.
karote. Ni ibitunguru bya puwaro byabuze abakiriya kandi ari byo bya mbere bikomeye ku isi.
Ni vile vitunguu vya majani vya matawi ambavyo watu wanakataa kabisa, sababu wamependa vitunguu vya viazi, lakini vile vitunguu vya majani majani ambavyo vimepasuliwa watu hawavipendi sana.
Biriya bitunguru bisabwa gukatakatwa,
Vile vitunguu vinapaswa kukatakatwa,
ugateka mu bitoke no mu birayi,
unavichemsha na kuvipika kwenye ndizi ama kwenye viazi Ulaya.
udushyimbo turi burangirireho ukabitekamo.
Sasa tu, maharagi kidogo ambayo itaishia wakati siku hiyo unaichanganya pale.
Ni urukingo rukomeye rw'indwara ya giripe.
Hicho chakula ni kinga kwa ugonjwa wa homa.
Puwaro niyo muti ukomeye w'impyiko.
Vile vitunguu vya majani ambavyo si vya viazi ndiyo dawa dhahiri kabisa ya figo.
Ababyeyi bayirya batwite abana babo umukondo ukira vuba.
Aha, wale wamama ambao ni wajawazito wakiwa wanatumia vile vitunguu vya majani majani ambavyo vimepasuliwa, alafu wanapovitumia wamama wajawazito ni watoto wanapozaliwa kitovu chao hupona haraka sana.
Ni igihaza
Malenge ama matikiti yale ya kupikwa ambayo ni mepesi,
ariko gitoto, kubica
maboga, malenge, matikiti hivyo, sio tikiti maji, ni matikiti.
shyira ubute
Wewe uwe mwenye bidii.
ubihate,
Yale maboge yale, ondoa ngozi yake, tumia kisu alafu katakate, uchanganye na vyakula vingine.
ngaho bicagagure, vanga n'ibindi byo kurya. Ibyo ari uturayi tworoshye n'ibyo bihaza kubirisha ibijumba, ubu uzasaza amenyo yawe yuzuye,
Hivyo aha, yale maboga unapoyachanganya na viazi ama na viazi Ulaya, unapovikula meno yako hayataharibika.
umugongo wawe ntabwo uzahetama.
Uti wa mgongo wako utakuwa mwororo kabisa vizuri.
Yarangiza ariko umara kubwira ati ariko ngewe simbikunda.
Lakini mmoja atakwambia mimi sipendagi hivyo.
Ariko iyo wanze ibyiza uba ukunze ibibi.
Hebu jua ya kwamba unapokataa vitu vizuri unapenda vitu vibaya.
Aha ngaha ndakomeza.
Ataendelea.
Shufureri
Cabbage ile ya maua
izo zirakomeye cyane mu gutuma abantu batarwara umutima.
hiyo kabisa ni imara sana kwa kulinda moyo ili usije ukaugua.
Guteka ibishyimbo bitoto
Ukipika maharagwe yale mabichi,
ugashyiraho iyo shufurere,
alafu naweka hiyo cabbage ya maua,
ntugarukira ugashyiraho icyo bita shayoti, ibyo bita christophine, n'ibyo bita mwebwe bidodoki.
yale mabogi ya mwitu yale ambayo ni mepesi sana.
Aya moko atatu y'ibyo kurya iyo avanzwe,
Sasa hiyo aina tatu ya chakula inapochangwa,
umwana agira igikuriro mu nda ya nyina bwihuse iyo atwite.
mtoto anakuwa vizuri sana katika tumbo la mama akiwa mjamzito.
Ababirya batyo ntibajya barwara indwara y'umutima,
Wale ambao wanakula vile vyakula hawawezi kupatwa na ugonjwa wa moyo,
ntibashobora kurwara hemoroide,
hawawezi kupatwa na ugonjwa wa kutoka mkundu wa nyuma.
ntabwo ashobora kubyara ngo bikange ko ari buve cyane.
Mama hawezi kujifungua akahofia kwamba atatokwa na damu nyingi.
Izindi mboga ni izitwa oignon.
Mboga nyingine ni zile mboga za kitunguu maji ama onyo.
Il apporte des fibres qui complètent celles procurées par les céréales et sont riches en vitamines, en particulier A, E et C. Ibi byo kurya mu bimaze kuvugwa haruguru,
Vyakula hivi ambavyo vimetajwa hapa
iyo biherekeje ibinyampeke,
vinaposindikizana na zile nafaka,
umuntu aba agize amahirwe ya vitamine A na C na E
mtu anakuwa na fursa ya kupata hizo vitamini A, B na C.
qui agissent contre le développement de certains cancers, kandi ibyo bikumira iterambere rya kanseri zimwe na zimwe.
Na hizo vitamini kutokana na hivyo vyakula vinazuia kabisa mwenendo ama ukuaji wa kansa ama wa saratani.
En principe et en mangeant des fruits et des légumes à chaque repas, bibaye ihame
Ikiwa inakuwa sharti,
ku muryo umwe cyangwa se ku igaburo rimwe ukarya amatunda, ku rindi ukarya imboga,
aha, ikiwa ni masharti kabisa ambayo tutayatilia maanani Kwa mulo mmoja unakula matunda, kwa mulo mwingine unakula mboga.
L'apport alimentaire en vitamine est suffisant. Ubwo imirire yawe mu mavitamini bihagije.
Ulaji wako kupitia vitamin utakuwa umetosha.
Nuko ubwo rero ayo mavitamine angahe?
Zile vitamini tatu ambazo
Mwazumvishije?
tumezisikia
Zingahe?
zile tatu, vitamini A, vitamini B, vitamini C.
Iyihe n'iyihe? Vitamine A, C, vitamine A, C na E.
Vitamini A, vitamini C, vitamini E.
Aya mavitamine atatu umuntu yaba yabonye
Zile vitamini tatu unaweza kuwa umezipata ukiwa umekula nafaka kamili,
uri ibinyampeke byuzuye, mu gitondo ukoresheje imbuto, nimugoroba ukakoresha imboga.
alafu asubuhi ukitumia matunda, jioni unatumia mboga.
Muri urwo rwego bihindutse akamenyero
Katika hali hiyo, ikiwa inakuwa ndio mazoea yako,
ko imirire yawe irimo ibinyampeke byuzuye,
katika ulaji wako unakuwa na nafaka kamili,
ibyo mirire yawe irimo imboga,
ulaji wako unakuwa na mboga, ulaji wako unakuwa na matunda,
imirire yawe irimo imbuto, waba ufite amahirwe yo kuba ufite vitamine A,
utakuwa na fursa ya kuwa na vitamini A, utakuwa na vitamini C, utakuwa na vitamini E,
waba ufite C, waba ufite E, waba ufite urukingo rwa kanseri.
na utakuwa umepata kinga ya saratani.
Reka turebe abamaze kubona ko n'iwabo hari umuti wa kanseri.
Tuangalie kwa watu ambao wako na dawa ya kansa kwao, tunawaona.
Iyo twiga twaguye ubumenyi,
Tunapojifunza tukipanua elimu,
usanga abahanga baragiye bavuga amagambo magufi,
unakuta kwamba watafiti ama wajusi wamekuwa na maneno mafupi.
baravuga ngo "Éduquer la femme, c'est éduquer la nation." Iyo umaze guhugura umugore umwigishije neza, uba wigishije ishyanga.
Wale wenye hekima wanasema kwamba ukishamfunza mwanamke, unamfunza vizuri, tayari umefunza taifa.
Mu gitabo cyitwa Inama ku Mirire
Kitabu kinachohusu mashauri juu ya ulaji,
haranditse ngo ku mva nyinshi handitseho ngo uyu yazize kurya nabi.
kile kitabu kinasema kwamba kwenye makaburi mengi, kaburi nyingi, kumeandikwa kwamba huyu amekufa sababu ya ulaji mbaya.
Mbese iyo bamaze ngo yazize kurya nabi, ubwo bavuze ngo yazize umutetsi umeze ute?
Sasa kama malaika anaandika kwamba huyu amekufa sababu ya ulaji mbaya, ina maana mpishi wake ndiye amekuwa mbaya.
Hari icyo bitwaye ko muri mu karere gakunda kurira umuntu yapfuye, ntimuzayamubisha mukabaririra?
Sasa haidhuru kitu ikiwa mtu atakufa katika kijiji chenu, akifa unamulilia na wewe ndiye ulikuwa mpishi wake, umempikia vibaya.
Buriya hari ibintu bibabaza.
Kuna mambo yanayohuzunisha.
Umuntu umwe muri aba bategetsi
Mmoja wa watawala
yavuze ijambo ndarizirikana,
alisema, aliongea neno mzee akalijali.
aravuga ati nubwo byanditswe ngo habyara Imana,
Ingawaje imeandikwa kwamba Mungu ndiye anazaa, ndiye mzazi.
ngo muzakosore harera Imana hanarera uwamubyaye.
Basi saisheni halerimana, anayelea ni Mungu, anayelea ni yule aliyemzaa.
Koko habyara Imana ariko hakarera.
Ni kweli Mungu ndiye analeta uzazi, anazaa, lakini mlezi ni mama ambaye amemzaa.
Niyo mpamvu uri kubona umuntu yanze kunywa amazi, yanze kurya imboga, yabyara akarema, bati uyu mwana wawe yitwa ngo iki? Ati yitwa iki Imana impaye.
Aha, ndio maana mama anakataa kunywa maji, anakataa kula mboga, alafu akimzaa mtoto mlemavu, ukimuuliza mtoto wako anaitwa nani, anasema anaitwa kile ambacho Mungu ananipatia ndicho nimepokea.
Aha, ubwo mbese yagiye gutoragura icyo Imana imuhaye, we nta ruhare yabigizemo.
Sasa yeye alienda akaokota kile ambacho Mungu ametuma ameleta. Yeye hakuwa na nafasi ya kufanya mtoto awe mlemavu.
Mana wararenganye.
Mungu kabisa amechoshwa na watu.
Bitandukanye na Hoseya 4
Ni tofauti kabisa na Hosea sura 4 mstari wa 6.
umurongo wa 6, haranditse ngo ubwoko bwanjye bupfuye burimbutse buzize kutagira ubwenge.
Imeandikwa kwamba kabila langu ama watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa.
Reka ngaruke hafi ho gato.
Arudi karibu.
Harya iva hehe?
Sasa kansa inatoka wapi?
Iva mu kubura vitamine A, B, C na E.
Kansa inatokana na kukosa vitamini A, vitamini C na vitamini E.
Ubwo ni amavitamine.
Hizo ni vitamini.
Kabiri ni ugukomoka mu bantu bajya bayirwara.
Ya pili ni kutokana na Watu, jamii ya watu ambao huwa wanaugua saratani, yaani ukoo wa watu ambao wanaugua saratani sana.
Abaye ari nyoko cyangwa ari so, ari sogokuru cyangwa nyogokuru, abaye ari abo kwa ba nyoko cyangwa kwa ba so, ujya gusamwa mu nda ya nyoko, iyo bita chromosome ya 13 ikaza izakurema ariko ikuremeyemo na kanseri.
Aha, ni kwamba ikiwa ni mama, ni baba, ni babu, ni mtu wa ukoo wako, wakati mimba yako inatungwa, hiyo kromosome ya 13 inapoingia inakuwa na urithi wa hiyo kansa ambayo iko kwa ukoo wako.
Ugakura itegereje kuzifata nabi mu kurya, maze ikabona igatera imbere.
Sasa hiyo inakuwa katika maisha yako na katika mwili wako ikingojea kwamba labda utakula vibaya, utapatwa na hiyo kansa, alafu hiyo kromosomu nayo inalea hiyo virusi ya hiyo kansa.
Ingingo ya gatatu itera kanseri
Hatua ya tatu ambayo inasababisha saratani ama kansa
ni umubabaro umuntu aba afite n'uwahembera n'uwabika.
ni huzuni ambayo inadumu ndani ya moyo wako, ndani ya akili yako inadumu, ama we mwenyewe unailea, unaibembeleza, unaikuza, ama unaiokota huku, yaani unavuta huzuni ambazo haziko unaziweka ndani ya maisha yako.
Ndi kubisubiramo ko nabivuze mu mvura.
Anairudilia kwa sababu ameitaja wakati mvua ilikuwa ikinyesha.
Indi mpamvu ni umubyibuho w'ikirenga twawubonye.
Sababu ingine ni mtu ambaye ana unene wa zaidi.
Gatanu ni abantu barya vitamine B ya 12 bakaryirenza urugero.
Ya tano ni watu ambao wana vitamini B ya 12, wanakula wanazidisha kipimo kinachostahili katika miili.
Gatandatu ni abantu bahorera ubwoko bumwe bw'ibyo kurya kubwo kubukunda.
Sita ni watu ambao wanapendelea aina moja ya chakula kila siku, ndicho chakula kinaletwa mezani wakati wote.
Mu gitondo ni kawunga,
Asubuhi ni ule ugali mweupe,
nimugoroba ni umuceri,
jioni ni wali,
mu gitondo ni umuceri, nimugoroba ni kawunga,
asubuhi ni wali, jioni ni ugali wa unga mweupe.
sose ni imboga,
Sasa mchuzi wake ni mboga, ni maharagwe.
ni ibishyimbo. Ako kurenzaho ni amata,
Kale ka kinywaji kako ni maziwa, wengine ni nyama.
abandi ni akanyama, mbese bihora bijimba nk'amaguru mu kugenda.
Hicho chakula ambacho amekitaja ndicho kinakuwa kwa meza wakati wote, asubuhi, jioni, ni hicho hicho.
Iyo mpamvu yatuma abantu barwara kanseri.
Hiyo sababu inaweza kusababisha watu wa familia hiyo wanapatwa na kansa.
Ingingo ntari bujeke
Kipengele ambacho hata kiacha,
ni ubunebwe,
aha, ni uvivu.
kwicara utenda gukora imirimo itera ibyuya.
Kukaa tu bila kungojea ama bila kufanya kazi itakayo kusababisha kuwa na jasho.
Murabona ko n'abana banyu basigaye bashonesha imyenda ntacyo nzakumarira, mukabyemera.
Mnaona kwamba hata na watoto wenu wakati mwingi wanahitaji zile nguo ambazo ni za wavivu, wasio na mafaa, wasio na kazi.
Ubuzima ntibuba mu nzu, burasangwa iyo buri.
Afya ama uhai wa mtu, uzima haukai kwa nyumba, unatafutwa mahali ulipo.
Iyo umuntu atangiye kwambara ibimubuza gutambuka, bakubwiye ko ntacyo azakumarira.
Mtu anapovaa nguo ambazo zinamzuia kupiga hatua, anakuonesha kwamba hatakuwa na mafaa kwako.
Niyo mpamvu abaririmbyi bagerageje kutubwira abasana inkike,
Ndiyo maana hawa waimbaji dada zetu wanaokarabati kuta,
baratubwiye ngo n'imyambarire n'imirire, mujye muzirikana indirimbo mwe kumva ijwi gusa, mujye muzirikana.
muwe mnajali nyimbo ambazo zinaimbwa. Wameimba kwamba hata kuvaa mavazi tunayoyavaa, hata ulaji wetu.
Aha rero ngeze ku muti wo gutanga umuti rumwe nkaho ndangije, kuko murabizi ko namwe mwampaye iminota,
Sasa mnakumbuka kwamba mmempa dakika na yeye anaelekea kwenye kipengele cha kutoa dawa.
kandi iyi miti ngiye kuyivuga ndi kuvura iyo ndwara no kuvura nyinshi.
Na hizi dawa ambazo atatuelezea atakuwa kitibu magonjwa haya ya saratani, tena kitibu na magonjwa mengine mengi.
Ariko kuva na kera urwaye atera akajagari.
Lakini tangu zamani tu hata mgonjwa huwa analeta mambo ya vurugu vurugu bila utaratibu.
No mu gihe cya Yesu bashenye inzu y'abandi
Na nyakati za Yesu walibomoa na kuharibu nyumba ya wengine kwa sababu walikuwa wagonjwa.
kuko bari barwaye. Hari aho mwasomye ngo barayirishye.
Je, mlisikia kwamba walikwisha kulipa hiyo nyumba?
Ngiye kuvuga iyi miti ubwo, kandi niturangiza abandi bavuga ngo mbe wabinyandikira.
Anataka kutaja hizi dawa na muko na kalamu na makaratasi, lakini wengine watakuja kumwambia uniandikie zile dawa.
Kanseri bayivurisha ibintu nibura bitanu ukajya ugurana.
Kansa inatibiwa na vitu vitano, Ukiwa unabadilisha kwa vile vitu.
Bitatu birajyana.
Vitatu vinaenda pamoja.
Ni karoti,
Ni carrot,
ni ingano zinitse,
ni ngano ambazo zimelowekwa kwa maji
ni indimu.
na ndimu chungu ama limao.
Hari ibindi bibiri bijyana.
Kuna vitu vingine viwili ambavyo vinaenda pamoja.
Ni onyo,
Ni kitunguu maji ama onion.
utayibona ukabona tungurusumu,
Usipopata onion unapata kitunguu saumu.
ikajyana na pome.
Inaenenda pamoja na tunda la apple.
Amavuta avura kanseri
Pome ama apple kwa wale ambao ni Waswahili wa huko mbali.
kimwe n'ibindi bibyimba byose
Mafuta yanayotibu saratani ama kansa pamoja na vivimbe vingine vyote vya mwilini
ni amavuta y'ibihwagari.
ni mafuta ya alizeti ama mafuta ya tournesol kwa Wafaransa.
Ntabwo bapfa guterura amavuta y'ibihwagari,
Sio tu uende kwa duka ununue kila aina ya mafuta ya tournesol,
ahubwo akorwa mu buryo bune.
bali mafuta ya alizeti ama mafuta ya tournesol yanatengenezwa kwa njia nne.
Agira umwikamire,
Kuna ile ya kwanza kwanza kabisa asilia, ile ya kwanza.
akagira umutobe wa kabiri,
Kuna ya mafuta aina ya pili, hatua ya pili, wakiwa wanamimina ama wanatengeneza hatua ya pili ya mafuta.
akagira icyo bita amaganura, icyo bita amakubure. Ndabisobanura.
Alafu kuna ile ya mwisho ambayo inatoka ikiwa kama ile juisi ya majimaji ya mwisho mwisho.
Iyo wayiseye, ni ukuvuga ngo ibihwagari wabiseye,
Sasa ukiwa umesaga tournesol zile mbegu zake,
barakamura ari byinshi mu nganda, bakazana umutobe wa mbere.
wanakamua kwenye viwanda, wanaleta mafuta ya kwanza ile kabisa ni juisi yake ya kwanza.
Uyu mutobe wa mbere mu icupa uba usa n'amazi,
Ile ya kwanza katika chupa inafanana na maji, hiyo ni moja.
icyo ni kimwe. Hirya yo gukuramo ubusa n'amazi,
Baada ya kutoa hiyo ambayo inafanana na maji, wanasaga tena mara ya pili, wanakamua tena.
barongera bagasya, bakongera bagakamura, hakaza ya mazi n'ubundi
Kuna kuja maji yale yale
yivanze mu ibara ry'umuhondo rikengeranaho gato.
ambayo inachanganywa na rangi ya njano ambayo inametameta kidogo.
Iyo ari mu icupa ubona ari nk'imirabyo.
Ukiona kwenye chupa ni kama ni umeme umeme ambao unaendaenda.
Ayo ngayo niyo yemerewe gusukwa ku byo kurya bibisi,
Hayo mafuta ya aina ya pili ndiyo yanakubaliwa kumwagwa kwenye chakula kibichi, yaani kwa Waswahili kachumbari ama kwa Wafaransa saladi.
aya mbere n'aya kabiri.
Ya kwanza na ya pili.
Ayo mavuta ya mbere
Yale mafuta ya kwanza na yale ya pili
n'aya kabiri niyo ashyirwa ku byo kurya bibisi.
ndiyo yanawekwa kwenye kile chakula kibichi ambacho utakikula.
Aya gatatu agaragaje ibara ry'umuhondo cyane,
Mafuta ya tatu sasa ambayo wanakamua mara ya tatu, lakini yakiwa na rangi ya njano sana, hayo rangi ya jaune, hiyo inapikwa, unaweka kwenye chakula kwenye jiko.
aya aratekwa, wayamena mu byo kurya utetse, ushobora gukarangisha,
Unaweza kukaanga kama mafuta ya kawaida mengine.
wirinda kuyakoresha nijoro.
Ukijihadhari usitumie hayo mafuta usiku, yale ya kupikwa.
Mu iri tegeko ryo kurya,
Sheria ya kula
ibyo kurya byose by'amavuta ntabwo byagenewe nijoro.
vyakula vyovyote, kila aina ya chakula ambacho kimekaangwa haikuruhusiwa kula kila usiku,
Ntabwo abaye amavuta y'ibihwagari,
iwe mafuta ya alizeti ama ya tournesol, iwe mafuta ya mzeituni ama huile d'olive, iwe unga wa soya, iwe hata kalanga ama jamii ya njugu.
abaye aya elayo, abaye ifu ya soya, bibaye ubunyobwa. Mbese reka turebe abantu baguwe neza nijoro nka saa saba.
Tuangalie watu ambao wamejisikia vizuri masaa ya saa 7 usiku, wale ambao wamekula pale chini jioni.
Ubwo ndi kuvuga abantu bariye hano. Niba ibyo mwariye hari harimo soya cyangwa ubunyobwa, ubwo nijoro mwese mwashyuhiranye nko mu saa saba.
Ikiwa chakula ambacho umekikula jioni kilikuwa na njugu karanga ama na soya, ni lazima usiku mumejisikia joto, yani mkasikia mtaki kujifunika hata blanketi.
Ariko wenda niba mwari mubimenyereye iwanyu, ubwo byari kwari ugupfa kwa nyagupfa nyine, ntacyo byari bibatwaye.
Lakini kwa kuwa labda mumezoea tu hayo huko kwenu, mumesikia tu ni kufa na kufa, sababu na huko kwenu ni mazoea na huku mumepata hicho hicho.
Mbese hari igihe umubiri ujya upfa ubwenge, wawugirira nabi, wawugirira neza, byose bikaba kimwe.
Kuna wakati mwili huo unaharibika, unazoea tu ule uharibifu, uutendee mema au mabaya, inakuwa tu ni sawa sawa.
Noneho ahangaha ndagira ngo ndagarutse.
Sasa narudi hapa hapa.
Kuki ingano zivura kanseri?
Kwa nini ngano hutibu saratani ama kansa?
Twumve uko bimeze.
Tusikie namna ilivyo.
Umugabo bita Animiwere
Bwana mmoja aliyeitwa Animuel
recommande une cure de blé dans les cas suivants. Ategeka abantu kurya ingano
anawaamrisha watu kula ngano kwa sababu zifuatazo.
ku mpamvu zikurikira: Maladie infectieuse, igihe cyose waba urwaye indwara zandura,
Wakati wote ukiwa na ugonjwa unaoambukiza,
mbese izo wanduye n'izo wokwanduza.
yaani ugonjwa ambao umeambukizwa na wewe unaweza kuambukiza mwingine.
Aigu du foie, igihe umwijima urembye.
Wakati wote ini imeathirika vibaya.
Inflammation aiguë de la vésicule biliaire, igihe uribwa cyane umuriro ukaka mu Gasabo k'indurwe.
Wakati wote ile nyama ya nyongo inakuuma sana.
Après une colique hépatique, igihe cyose haba hari imvururu mu mwijima.
Wakati wowote kunakuwa na shida katika ini.
Maladie chronique du foie ou de la vésicule biliaire, igihe haba hari indwara y'akarande mu mwijima no mu Gasabo k'indurwe.
Wakati wote kuna ugonjwa endelevu, ugonjwa sugu katika ini na katika nyongo.
Ulcère de l'estomac et de duodénum, igihe haba hariho ibisebe mu gifu no mu munwa w'igifu.
Wakati wote kunavyo vidonda katika mfuko wa chakula ama katika estoma, hata kwenye mdomo wake wa juu, yaani sehemu yake ya juu.
Inflammation de l'estomac et de l'intestin, igihe mu mara habyimba kandi hakabamo n'umuriro no mu gifu.
Wakati katika matumbo kuna fura ama kuna vimba, na wakati mwingine kuna waka moto.
Constipation chronique, igihe cyose wagize impatwe y'akarande,
Yaani kuwa na kinyesi kigumu wakati wote endelevu.
icyo ni cyo gihe bakoresha ingano.
Huo ndio wakati watu wanapaswa kutumia ngano.
Mbese zirakenewe mu muryango?
Ngano zinahitajika katika familia.
Mwakurikiranye neza iki?
Mumefuata vizuri. Ngano.
Hano turi, umufuka wa kilo 100
Hapa tulipo, mfuko moja wa kilogramu 100
ni 35,000.
ni 35,000.
Irobo ry'uwo mufuka ry'umuceri,
Moja ya nne ya mchele ya hiyo mfuko
ubwo ni ibiro 25,
ni kusema kilo 25
ni 22,000 cyangwa 23.
ni 23,000 ama 22.
Uguze kilo 100, kilo 100 ku 35,000,
Mtu ambaye ananunua kilo 100 za ngano kwa 35,000
n'uguze ibiro 25 ku 22,000,
na yule ambaye ananunua kilogramu 25 za mchele kwa 22,000,
uwaba azigamiye ahazaza ninde?
yule ambaye ananunua kilicho kizuri sana kitakachoendelea ni nani?
Ariko sinjya nzikunda.
Lakini mimi sipendagi ngano.
Ndi mu karere kajya kanateta,
Kwanza ninaishi katika eneo ambayo kabisa inadeka.
abo bateta n'abavandimwe ba hafi.
Wale wenye kudeka na ndio mandugu wa karibu.
Ushatse wamwegera
Ukitaka unaweza kumkaribia,
ukamubwira ngo nimbi ziragahona,
unamwambia ngano ni mbaya kabisa.
akarangiza ibitaro byose ku isi yaranze kurya za ngano.
Yeye anazunguka hospitali zote duniani akijitibisha na amekataa kula ngano.
Yaba agiye no kuzihaha atazishaka akavuga ngo yazibuze.
Hata akienda sokoni kuzitafuta, kwa kuwa hazipendi, anasema hata sijui wanaziuzia wapi.
Ingorane ku isi zirahari.
Shida duniani zimejaa.
Ingano n'icyo zimaze
Ngano mafaa yake ni hayo kwa magonjwa yanayoambukiza.
ku ndwara zanduza. Hirya y'ibyo,
Nje ya hapo,
le blé germé considéré au même titre que l'ail. Tungurusumu, ingano zinitse
ngano ambazo zimelowekwa kwa maji
zinganya agaciro na tungurusumu,
zina thamani sawasawa na thamani ya kitunguu saumu.
comme l'un des aliments qui permettrait de vivre plus longtemps, surtout de prévenir le cancer et la sénescence. Ni ikiribwa gitera kurama,
Ni chakula ambacho kinafanya mtu aishi miaka mingi.
ni urukingo rwa kanseri,
Tena ni kinga kwa ugonjwa wa saratani.
zibuza umuntu gusaza arondogoye.
Inazuia mtu anapozeeka asiwe mtu wa msemasema wa kusemasema.
Hari abantu ujya ubona
Kuna watu ambao unapowaona
ukabona nta gihe afite cyo kuramisha ubwenge.
unakuta kwamba hana muda wa kudumisha akili yake idumu.
Ntimushobora kubimenya mutagenda mu modoka za nijoro.
Hamuwezi kujua hayo ikiwa hampendi kusafiri katika gari za usiku.
Aho umuntu yinjira mu modoka nijoro nta tara riri kwaka, akanegura abantu avuze mu izina, akavuga n'iwabo.
Wakati mtu anaingia ndani ya gari usiku na huku ni katika giza, taa haziwaki, anaanza kuteta watu akiwaongea akiwataja kwa majina bila kujua anakaa pamoja na nani ama nyuma yake anakaa pamoja na nani.
Yewe njya manukana n'abantu benshi nijoro, nkunda kugenda mu modoka za nijoro,
Yeye mara nyingi huwa anarudi nyumbani kwenye gari za usiku.
bakanganira twicaranye,
Sasa watu wanamzungumza akiwa anakaa pamoja nao, wanasema mahali anaishi.
bakavuga n'aho ntuye. Rimwe na rimwe rero njya nkariho.
Mara kwa mara huwa mimi nakuwa mkali.
Iyo uzanye akajagari kandi ntenda kugura, ndakwangira.
Unapoleta mambo yasiyo na utaratibu na mimi sitaki kununua na kukatalia.
Hari abo njya mpurira nabo mu isoko, hari igihe naguye mu isoko,
Kuna wakati anapita sokoni anakutana na watu kadhaa sokoni.
Twahurira aha,
Wakikutana hapa
nari ndi kugushaka,
anasema nilikuwa nakutafuta.
ntibakubwiye ryari ko ndi umucuruzi?
Sasa anawauliza nani aliwaambia kwamba mimi ni mfanyabiashara hapa?
None yari kunshaka akanshaka mu isoko,
Sasa angekuwa anamtafuta anamtafutia sokoni.
none ubwo ntiri intebe twicare tugere ku byo washakaga.
Sasa hivi aazime kiti akae pamoja na yule mtu anayemdanganya kwamba alikuwa anamtafuta hapo.
Ariko rimwe na cyo nashaka kubabwira ni uko abantu bamaze kurondogora ku buryo ashobora no kunegura uwo bicaranye nijoro bitewe n'umwijima, bitewe no kutamenya kwifata mu magambo.
Kile ambacho alikuwa anataka kutuambia ni kwamba watu wamekuwa watu wa kuongea ongea, wa kusema sema, sababu ya shida ya ini na sababu ya shida ya kutokuwa na zile vitamini zinazofaa.
Ukeneye ingano zitera kurama.
Unahitaji ngano zinasababisha mtu adumu maisha marefu.
Ingano zinitse
Ngano ambazo zimelowekwa kwa maji zinakinga saratani ama kansa.
zikingira kanseri. Abazirya basaza ubwenge bwabo bukiri ku gihe.
Wale wanaozikula wanakuwa wazee akili yao ikiwa timamu.
Mbese muri kumva muzikeneye?
Je, mnasikia na ninyi mtahitaji ngano?
Si ngombwa ngo uzirye wuzuze igifu.
Si lazima ukule ngano, sahani ya ngano ukule kama vile unavyokulaga wali.
Zinitse ni hagati y'ibiyiko 2 kugera kuri 5.
Ukiwa umeziloweka zinakuwa na ile germe, ile mmea, ni katikati ya vijiko 2 na vijiko 5.
Umuti muri zinitse ni muri wa mumero.
Dawa kamili ambayo iko ndani ya ngano ambazo zimeloweka ni hako kamumea ambako kameota kametoka kwenye mbegu.
Abazirya batunganya amagufa zibamaramo amezi zimara mu murima.
Wale ambao wanazikula wakiwa na mifupa iliyo inayokamilika, ngano mafaa yake inakaa ndani ya mwili muda unaolingana na ule muda ngano zinakaa kwa shamba.
Ariko ubwo simvuze ngo muzajye muzirya muzongere kuzirya amezi 8 ashize,
Lakini hawaambii kwamba mnapokula ngano mara moja mungojee mtazikula tena baada ya miezi 8, sababu umesikia kwamba nguvu zake zinakaa kwa mwili miezi hiyo mingi. Hapana.
kuko harimo akamaro kazo ka buri munsi gashira n'ubundi buri munsi.
Kwa sababu pia ngano zina mafaa aina nyingi tofauti, na kuna yale mafaa ambayo yanatumika kwa siku ambayo umezikula, yale mafaa yake yanaisha siku hiyo hiyo.
Noneho hakomeje hagira hati,
Naendelea kusoma.
uyu we yarakomeje agira ati:
Huyu mwandishi aliendelea kuandika.
Un scientifique américain a découvert la présence d'une forte proportion de la vitamine B17 dans le brin germé. Umuhanga w'umushakashatsi w'umunyamerika
Huyu mtu mwenye elimu sana mu Amerika
yatahuye ko mu ngano
alifanya utafiti akakuta kwamba ndani ya ngano zinapolowekwa kwa maji zinakuwa na vitamini B ya 17.
iyo zinitse zigira B ya 17. Et cette vitamine détruit les cellules cancéreuses sans attaquer aux cellules saines. Iyi vitamine B ya 17
Hiyo vitamini B ya 17
isenyera ingirangingo za kanseri
inaharibu misingi yote ya kansa
ntacyo itwaye urugingo ruyirwaye.
bila kuharibu kiungo ambacho kimeathiriwa na kansa.
Ejo mu gihugu bita Arizona muri Amerika,
Jana huko Amerika katika nchi ya Arizona,
oya n'ejo bundi hashize nk'iminsi 2,
majuzi ni kama siku 2 zimepita, walimupigia simu
barampamagaye bati umuntu wacu ararwaye,
wakamwambia mtu wetu ni mgonjwa.
bamaze kumuterura kanseri mu mwijima,
Wamekwisha kupata kansa ndani ya ini yake, yuko hospitalini, tufanye nini?
ari mu bitaro. Dukora iki?
Ubwo nahamagarwa n'Ubutare,
Alikuwa anaitwa na mtu ambaye yuko Butare,
ndangije mubwira ibyo kumukorera.
akamwambia mambo ambayo watayafanya.
Ati ndatuma umuntu anzanira ibyo bintu byanditse,
Akasema nitatuma mtu aniletee hivyo vitu ukiwa umeviandika.
turebe ko wamutabara.
Umsaidie huyo mgonjwa.
Mu gitondo nka saa 12
Asubuhi kama saa 12.
yongera arambwira ati umuntu wacu ararembye, turongera tuvugane saa 9, nta cyizere dufite cyo kubaho.
Aha, akasema mtu wetu kabisa ako mahututi, tutaongea tena saa 9 sababu hakuna matumaini ya kuishi kwake.
Abaganga bahanitse ku migabane ya Amerika ni ho bafitiwe icyizere.
Wale madaktari shujaa kabisa wa hali ya juu kwenye sehemu hiyo ya bara la Amerika, pale ndipo watu wanajenga matumaini yao.
Kwa muganga ntihabuze imiti ivura kanseri, ahubwo bafite imiti ihumye,
Aha, kwa madaktari hawakosi dawa za kutibu kansa, lakini wana matibabu ama dawa ambazo ni vipofu.
bayita ngo ni médicament aveugle, kuko iyo ije muri wowe irwana n'indwara, ikarwana n'urugingo rurwaye.
Aha, dawa hizo zinaitwa dawa vipofu, sababu wakati zinaingia ndani ya mwili wako zinapigana na ugonjwa na tena zinapigana na vile viungo ambavyo vimeathiriwa.
None ingano zo
Lakini sasa ngano ambazo zimelowekwa unapozikula zinaingia ndani ya mwili wako,
zinitse, iyo uziriye zikinjira muri wowe, zisenyera ingirangingo za kanseri aho zakwisha zose, kandi ntizigire icyo zitwara urugingo rurwaye.
zinashambulia maficho yote ya kansa ama ya saratani na misingi yake, na popote pale ambapo zinaweza kuwa kansa inaweza kuwa, lakini ngano haziharibu viungo vya mwili.
Imana yagambiriye kuvuza abantu ibyo yaremye, kuko ibyo yaremye bihura nabo ubwabo.
Mungu aliamua kwamba atatibu watu kupitia viumbe vyake ama viumbe asilia, sababu viumbe asilia vina uhusiano na mwanadamu, sababu mwanadamu naye ni kiumbe cha Mungu.
Niyo yaremye icyatuma umwijima uba mwiza,
Samahani.
niyo yaremye icyatuma umwijima uba mwiza,
Ndiye aliumba kile kinachoweza kufanya ini iwe kiwe kiungo kizuri.
niyo yaremye icyatuma igifu kiba kizima.
Ndiye aliyeumba namna mfuko wa chakula unaweza kuwa na afya.
Iyo ugendeye ku mabwiriza agenga umubiri,
Sasa inapoongezewa na masharti ambayo yanaweza kuongoza mwili,
noneho ubwenge bwawe busoma ibitabo bibiri:
akili yako inasoma vitabu viwili.
busoma igitabo cy'ibyaremwe
Soma vitabu vya maumbile
buyobowe n'igitabo cy'ibyanditswe.
ukiongozwa na kitabu kilichoandikwa.
Igitabo cy'ibyanditswe dufite none
Kitabu cha maandiko tulichonacho leo,
cyaje nyuma y'icya mbere cyitwa igitabo cy'ibyaremwe.
kilichotangulia kwanza ni maumbile, viumbe asilia ambavyo tunaviona, ndivyo kitabu cha kwanza, alafu cha maandishi kikaja baadaye.
Noneho gukurikirana gahunda Imana yavuze
Kumbe kufuata utaratibu ambao umenenwa na Mungu,
biri mu byanditswe,
vikiwa katika maandiko,
ugashyira muri ibyo yavuze mu byaremwe, ukabikoresha ukabishyira mu mubiri wawe,
alafu naingia kwa viumbe ambavyo Mungu ameviumba, zile mboga na matunda na nafaka unaweka kwa mwili wako,
ijisho ryawe rikizwa n'iby'Imana yarigeneye,
jicho lako litatibiwa na kuponywa na vile ambavyo Mungu ametengenezea jicho.
igufa ryawe rigakizwa n'iby'Imana yarigeneye.
Mfupa wako utaponywa na kile ambacho Mungu ameandalia mfupa.
Wajya mu bwenge bw'abantu
Ukiingia katika akili za watu,
bakaguha umuti uhumye, ukica indwara n'urugingo rurwaye.
wanakupatia dawa ambazo ni vipofu. Zile dawa zinaua ugonjwa ndio, lakini pia zinaua na kuharibu kiungo chako.
Turakomeje rero.
Tunaendelea mbele.
Les cellules cancéreuses se forment tous les jours dans notre organisme qui les détruit aussitôt. Arega ingirangingo za kanseri ziremeka mu muntu uko bukeye n'uko bwije.
Asilia ya kansa ama misingi yake huwa inajiumba ndani ya mwili wa mwanadamu kila kunakokucha.
Ingano iki? Ubwo zirema buri munsi kanseri,
Hicho chanzo chake huwa zenyewe zinajitengeneza ndani ya mwili.
ukeneye noneho gukoresha izo ngano kenshi.
Kumbe unahitaji uwe unatumia zile ngano mara nyingi.
Igihe ntikidukundira kurenzaho.
Muda hautatukubalia zaidi ya hapa.
Genda ufate karoti imwe,
Wende uchukue karoti moja,
ngaho genda ufate indimu imwe,
wende uchukue sitro ama ndimu chungu limau moja,
ngaho fata bya biyiko bine by'ingano zinitse,
wende uchukue vijiko 4 vya ngano ambazo zimelowekwa ndani ya maji, halafu vikule.
maze urye. Niba wikekamo ibibyimba,
Kama wewe unajihisi vivimbe ndani ya mwili,
ubikoresha iminsi 15.
utatumia vile vitu ambavyo umeambiwa siku 15.
Niba indwara yawe iri déclarée, mbese yaramaze kumenyekana,
Ikiwa ugonjwa wako umepimwa ukajulikana, ule ugonjwa unajulikana, unatumia hizo dawa siku 30 ama siku 30, 30 jours.
ukabikora iminsi 30. Ntukarye ukubara, nugera 35 humura ntacyo bizagutwara.
Hata ukiendelea siku 35 hautaathirika kwa lolote.
Ko mukinywa amata ntabwo inyana mwavukiye rimwe zacutse.
Mbona mungali mnakunywa maziwa? Zile ndama ambazo zimezaliwa zikanyonya zikaachishwa maziwa, zingine zikazaliwa, si bado ninyi mnaendelea kunywa maziwa?
None se ubwo mwarambirwa iyo minsi 30?
Sasa mtaweza kuchoka zile siku 30 ama siku 30?
Uko niko bavura kanseri.
Ndivyo wanavyotibu ugonjwa wa saratani.
Abafite igitabo cyitwa Ibyaduka byo mu minsi y'imperuka
Kwa watu ambao wana kitabu cha matukio ya siku za mwisho,
nibakimpe, hari amagambo nshaka gusomamo nsozereza.
wampatie kile kitabu ili aweze kukitumia na kumalizia.
Niba ntacyo kandi ndababwira ibyaziho.
Ibyaduka byo mu minsi y'imperuka ndicho hiki.
Aho munyibutse page ivuga kuvura. Uko kwibasirwa mu by'iyobokamana bizagenda birushaho kuvutsa ishyanga ryacu kwishyira ukizana kwaryo.
Kadri upinzani utakavyoendelea kukabili mambo ya imani yetu ili yasifikie lengo lake na kuafifisha taifa letu,
Twebwe ducumbitse i Babuloni,
sisi makao yetu ya muda ni Babeli.
Turi kumwe n'umugore wambaye imyenda y'imihengeri n'imihembe ariko wicaye ku nyamaswa igize ite?
Tuko pamoja na mwanamke ambaye amevaa nguo ya rangi ya zambarau anayekaa juu ya mnyama mwekundu.
Itukura. Ubutumwa bwacu ni ukwigisha amadini yayobye ngo asubire ku kuri.
Habari njema tunayohubiri ni kuhubiri wa madhehebu yaliyopotoka ili yarudi katika ukweli.
Ayo madini afite ubutegetsi akagira n'ubushobozi byonyine ubwabyo gusa tubavuga nabi kandi aribo bafite ubushobozi bw'isi.
Hayo madhehebu yana uwezo na mamlaka. Tunapowaonya kwamba wamepotea, wao wanajua kwamba mamlaka wanayo ya duniani.
Mbese ubwo uwo mudendezo bazawuterekera igihe kirekire?
Sasa huo uhuru utaendelea kuwa nao muda mrefu.
Abazarengera ukwishyira ukizana k'umutimanama
Wale watakaotetea uhuru wa dhamiri safi watajikuta katika taabu kubwa.
bazibona mu bihe biruhije kugira ngo bagubwe neza
Ili waweze kuwa na raha wao wenyewe.
bo ubwabo. Uko babonye agahe
Kadri wanavyopata muda,
bagomba kongera ubushobozi mu bibazo birebana n'indwara,
wanapaswa kuongeza uwezekano kabisa kuhusu maswali ya magonjwa, yale yanayosababisha magonjwa, namna tunaweza kujilinda magonjwa na namna tunavyoweza kujitibu magonjwa.
ibizitera, uko zakwirindwa n'uko zavurwa. Turategujwe.
Tunaandaliwa.
Abazagenza batyo
Wale watakaofanya hivyo
bazabona umurimo aho bagiye hose,
wataona kazi mbele yao popote watakapokwenda.
bazahasanga abarwayi benshi bababaye,
Watapakuta wagonjwa wengi ambao wameathirika.
bazaba bakeneye ubufasha,
Watakuwa wale wagonjwa ambao watakuwa wanahitaji usaidizi wao.
atari mu bo duhuje kwizera gusa,
Si kwamba ni wale miongoni mwa wale ambao tuko na imani moja tu,
ahubwo mu buryo bwagutse no mu bataramenya ukuri.
bali kwa njia pana sana na wale ambao hawajajua ukweli.
Ndifuza kubabwira ko vuba aha
Ninahitaji kuambia kwamba hivi karibuni
ntawe uzaba agishobora gukora umurimo n'umwe w'ibwirizabutumwa akoresheje ikibwirizwa,
hakutakuwa na mtu ambaye ataweza kufanya kazi hata ndogo akitumia mahubiri,
ahubwo ko hazifashishwa umurimo wo kubwiriza ubutumwa hakoreshejwe ubuvuzi.
bali tutatangaza habari njema kwa msaada wa matibabu ama utunzaji.
Murusha Imana ubwenge?
Je, mnazidi akili Mungu?
Tugomba kubizirikana tukanabikurikirana.
Tunapashwa kujali sana na kufuatilia jambo hili.
Mbwire bagenzi bacu babwiriza,
Niwaambie ndugu zetu wanaohubiri,
ibirangaza ntibikabuze gukora uyu murimo.
mambo ya kukuzubalisha yasikuzuie usifanye kazi hii.
Munkundire mundebe icyitegererezo ngiye kubaha.
Anataka muangalie mfano ambao anataka kutupatia.
Uyu arakariha,
Mimi ni mkali.
afashe umwana mu ntoke,
Ninachukua mtoto mkononi, ninavuka daraja ambalo ni la mti mmoja.
ari kwambuka ikiraro cy'igiti kimwe. Uturutse inyuma ukamukubita urushyi,
Ukitokea nyuma unanipiga kofi.
yareka akarwana.
Je, ninaweza kuacha ule umakini naanza kupigana na wewe?
Aramutse ahindukiriye kurwana ngo nuko ari umunyamahane, umwana yagwa mu mugezi.
Pamoja na kuwa mimi ni mkali, lakini nikigeuka ili nianze kukurushia ngumi wewe ambao umenipiga umenichokoza, ni mtoto ataanguka kwa mto.
Muri Matayo 24 45 51 havuga abagaragu babiri.
Katika Mathayo 25:51 kunasema kuhusu watumishi wawili.
Umwe yafashe gahunda yo kurwana, undi afata gahunda yo gutanga ibyo kurya mu gihe cyabyo.
Mmoja alichukua utaratibu wa kupiga wajoli wenzake, mwingine yeye akachukua utaratibu wa kuwalisha wajoli wenzake chakula kwa wakati unaofaa.
Abanyamahane rero
Wale ambao ni wakali
bazabakubita mu Rwanda.
watawapiga na ninyi mpigane.
Oya, nimukomeze mugabure ibyo kurya mu gihe cyabyo gusa.
Hapana kabisa, msipigane na wale wanaowapiga wanaowachokoza, bali endeleeni kuwalisha wajoli wenzenu.
Mureke ikivi cy'umugaragu mubi gikomeze, namwe ikivi cy'umugaragu mwiza mugikomeze.
Achieni kabisa hiyo nafasi ya kazi mbaya ya mtumishi mbaya aendelee nayo, na ninyi kazi yenu, nafasi yenu ya kazi njema muendelee nayo.
Imana ibane namwe mu izina rya Yesu.
Mungu atujali na kuwa pamoja nasi milele zote katika jina la Yesu, amina.